Naam, kipindi cha maswala ambayo kikawaida maswala yanakuwa hayakwepeki. Kama mtu unazungumza basi ujue kwamba utaulizwa. Maswala yako mengi, isipokuwa tutakuwa tuna dhawabit za ujibuji wa masuala. Si kila suala tulijibu. Kuna masuala mengine tutayabakisha kwa lengo la kwamba hata akitakiwa kujibiwa basi yajibiwe ili watu wafaidike zaidi kuliko muda huu wa dakika 5 6. Inaweza kaja kajibiwa swala hapa kwa mhadhara wa wiki nzima. Mnaonaje? Si mtapata faida zaidi? Kwa maswala sampuli mengine tutakuwa hatuyajibu. Na kwa maana hiyo lile swala ambalo mimi nahisi ya kwamba litakuwa katika mkondo huo hata sitalisoma. Kwa hivyo yule aliouliza ajue tu kwamba lile swala langu lile limepigwa na chini. Naam, kuna swala hapa nitalijibu tu haraka haraka, limeendana na hii mada. Anasema muulizaji, mimi nauliza, je, kuna tofauti gani baina kati ya ustadhi na shekh? Na je, cheo cha ustadhi kikoje katika Uislamu? Allah akuwafikishe. Kwa kifupi, muulizaji anataka kujua ma farq baina sheikh wa ustaz, iko tofauti gani baina sheikh na ustaz? Pamoja na hivyo, mimi kama ningelikuwa muulizaji yuko mbele yangu shafawia, ili niweze kulijibu ningemuuliza na mimi, je, unakusudia ustadhi na shekhe kwa Kiswahili au vipi? Kwa sababu leo mtu ambaye pengine kavaa kanzu na kofia apita ustazi ustazi, lakini pengine akigeuka shavu liko hivi ala mirungi. Sasa ndio nakuuliza unakusudia hii ustazi na shekhe ipi unataka kujua wewe, ya kitaalamu au ya mitaani? Kama itakuwa ya mitaani, basi ni mambo ambayo kwa kweli mengi tu yanatufanya twende na ile watu walivyo, lakini uhalisia wake inakuwa si sahihi. Ukisema ustadhi ni mtu ambaye katika darajati zile, nafikiri tulisoma hii maneno ya Sheikh Bazmul hafidhahullah alipokuwa akielezea kwamba kaifa yu'rafu al-alim, kaeleza kwamba hizi shahadatul ilmiya, shahada za kielimu hizi ambazo zinapatikania katika jamiati mbalimbali, laysat dalilan ala anna sahibahu alim, si dalili kwamba mtu yule ndo alim. Sasa akazitolea mfano hizi shahadati, akasema mfano magister, professor, doktora, ustaz. Sasa hapa ikubalike ya kwamba unaposema ustadhi, hii maana yake ni profesa, professor. Kwa hiyo mtu mpaka akifika profesa kiacademy wana taratibu zao kwamba huyu ni profesa. Na ukisema kwamba huyu ana PhD doktora, kuna taratibu zake mpaka ufike PhD. Si tu katika sekula, hata katika elimu sheria kusikia kwamba doktor fulani lizama alipita hatua baada hatua, hatua baada hatua, mambo ya bahthi na nini na nini, mpaka baadaye akapata hiyo doktorat. Kwa hivyo huyu ustadhi kwa maana ya profesa, ama kwa maana mitaani kama nilivyosema, ustadhi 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 ustadhi. Ama ukisema shekhe vile vile ina mitazamo miwili. Kuna shekhe kwa maana ya kilugha, sheikh ni mtu mzima, utu uzima kwa maana umri umeshakuwa nini, umeenda. Sheikh kabiru.
Na ukija katika istilah, sheikh inatumika kwa maana ya mtu mwenye maalumati, maarifa ya dini. Maarifa ya dini, lakini hawi kama yule alim tulimuelezea. Unakumbuka kama nilipoanza yani maelezo yangu tumemuelezea huyu alim, nikasema kuna alqab mutaaddida. Alqabu hizi ndizo ambazo pia zatumika kuwafafanulia watu sehemu zao zilivyo. Kwa mmojawapo, kwa mtu mwenye maarifa ya dini, basi pia anaambiwa huyu ni shekhe. Lakini shekhe kama ni shekhe bado hajafikia ile somo letu lile kwamba yeye ni alim, kuna vigezo vyake. Kwa hiyo tofauti iliyokuwepo hapo kwa kadiri ambavyo mnavyofahamu ni hivyo. Allahu a'lam. Swala jingine, naam, ili vile vile tutaliacha, linahusu wanafunzi, labda baadaye mnaweza mkapata ufafanuzi. Bora nisome ili labda shekhe ataweza kumtolea ufafanuzi. Je, kwa wanafunzi wanaokopeshwa na bodi ya mikopo serikali, hukumu yake ikoje? Hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ndio nyinyi mliokuja katika semina hii. Sasa hili nataka ufafanuzi mrefu, tunaliacha. Kuna swala hapa ambayo kwanza ninacheka alafu ndio nitalijibu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa wanazuoni? Huyu muulizaji kama engelikuweko mbele yangu na mimi ningelimuuliza maswala. Na mimi ningelimuuliza maswala kama hivi. Safari moja zamani nilipokuwa Unguja kule, kuna shekhe mmoja akiitwa Shekhe Musa Makungu, alikuwa ni kadhi wa Zanzibar. Akaulizwa, huwa anajibu maswala kwenye kipindi maalum Sauti ya Tanzania Zanzibar. Akatokea bwana mmoja akauliza swala, akalisoma yule shekhe, anasema Bwana Hamadi Makame Kificho wa Chanja gani Pemba anauliza, je, huko Zanzibar hakuna mjuzi shekhe mwingine zaidi yako? Jawabu, Bwana Hamadi wa Chanja Pemba, nakuuliza huko Pemba hakuna mjinga zaidi yako? Swala jingine tunakwenda sasa, na ungemuuliza hivyo, yani wewe tunamuuliza ati mtume alikuwa ni Naam, kuna swala jingine zuri ambayo vile vile nafikiri wanafunzi wa vyuo vikuu kwa mujibu wa jinsi trend inapokwenda, inaonekana ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wakaze buti katika kutafuta ilmu sharia, yani wajitahidi wasome ilmu sharia kufa na kupona, kama wanavyojitafuta digrii na madistinction. Muulizaji anauliza, tunapewa nasaha ya kuacha kuwasikiliza na hatuambiwi tuwasikilize, tuchukue kilicho sahihi kutoka kwao na kilichokuwa si sahihi tukiache. Swala hili walilahi alhamdu, mnakiona hichi kitabu hiki ni athar ya Ibn Sirin, inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Sheikh Bazmul akakisherehesha sherehe nzuri kabisa, na mtu akitafuta akisoma. Sasa humu ndani Sheikh anaeleza kwa nini tusome kwa watu ambao walikuwa ni wanazuoni wenye kuaminika, waliokuwa thika, na kwa nini tusichukue elimu kwa nani na akina nani tusisome kwao. Sasa akawa list down huku watu wengi, akawaelezea Sheikh Bazmul, usichukue kwa elimu kwa majuhal Wajinga. Na mjinga si lazima kwamba yule ambayo la yaarifu alkitaba walqiraa, hajui kusoma na kuandika. Mjinga yule ambaye alikuwa hajui maana sahihi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia bwana, unajua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii, unajua hii haina tatizo lolote. Kuna hadithi mbili, wewe huelewi. Kuna hadithi zilizokuja zimekuja katika hali ya ujumla na kuna hadithi ambazo ni muqayyad. Mtume anasema kwamba mtu ambaye atakuwa amevaa nguo yake khuyala ikapindukia izenke kwa kiburi. Mimi sina kiburi, tunaona napuruza, lakini sina kiburi. Sasa mtu wa sampuli hii usije ukaenda ukasoma kwake, jahil. Sasa vitabu namna hivi au durusu namna hizi ilikuwa sasa ndio zitakupa ufafanuzi kwa nini huyu usisome kwake, usichukue kauli yake, usisikilize mawaidha yake, usifanye chake chochote, kiache kama kilivyo, mwache na remba lake na madoido yake. Soma kwa huyu kwa huyu. Baada ya kuhudhuria katika durusi ndio unapata ile ufafanuzi. Kwa mujibu wa swala hili, kwa kweli kulijibu kwa ujumla itakuwa ni maelezo mengi kama nilivyosema mwanzo. Kisha naam, kuna swala jingine ambalo lafanana, auliza, je, katika umma huu waliokuwa hai ambao tunaweza kurejea kwao ni nani na nani? Akusudia hivyo alulama almuassirin, maulama ambao tunaishi nao mimi na wewe, wamo katika hizi asri zetu. Hawa ni maulama ambao wafahamika, na kuna maulama ambao walikuwa sio, yani wamepinda. Sasa kwa listi wote kama ulivyouliza muulizaji, ili kurejea kwao, mimi vile vile ningekushauri kurejea katika durusi mbalimbali, mihadhara mbalimbali, na utaweza kupata kujua list 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hawa ndio unaweza ukasoma vitabu vyao, si kila kitabu tu. Bana, nipe kitabu hicho hapo, unakwenda duka la vitabu, hicho hapo, Al-Halal wal Haram fil Islam, Dr. Yusuf Qaradawi, hicho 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 hicho. Sasa nawe hii ni knowledge, kujua kwamba kumbe huyu hafai. Tafsiri nipe hii ya Fi Dhilali hii ya Sayyid Qutb. Naona sasa ili upate listi hii mimi nakushauri rudi kwa mashekhe mbalimbali wakupatie hiyo listi. Iko kweli, wako wanazuoni ambao hufai kusoma kwao. Naam, anasema naomba uniulizie story ya Ibn Uthaymeen aliyokutana na mubtadin. Hapana, hii labda huyu muulizaji hakunifahamu. Kule Dar es Salaam katika markazi yetu kule ya Masjid Irshad tunasoma kitabu kinaitwa Kitabu al-Ilm, kitabu cha Sheikh Uthaymeen. Ni kitabu kizuri. Ukisoma hicho, ukisoma Hilya na vinginevyo, unakuwa na mawazo mapana kabisa. Sasa Sheikh Uthaymeen alipokuwa anaelezea fadhila, afan nafikiri ile topic ilikuwa masala ya manhaj ad-dirasa, yani aliulizwa suala, Sheikh, mwanafunzi mubtadi kaifa yabda, aanze vipi? Sasa Sheikh akatiririka, awalan hifdhu alquran, thaniyan alhadith, alahadith ambazo kutubu zile mutun katika kwa ufupi fikihi, akaja nahau, akaja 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 akaja. Sasa baadaye ndio akaleta hichi kisa katika maelezo yake. Kwa hiyo huyu alouliza kama atataka reference basi arudi katika kitabu al-ilm, ndio akakifafanua kisa hichi tena mistari kama mitano tu. Naam.
Naam. Anauliza, je, ni zipi njia za kumkosoa mwanazuoni katika sehemu alizoteleza? Jambo hili vile vile nalirudisha katika somo langu kwamba wewe muulizaji uliouliza swala hili, yani kama ungekuwa mbele yangu ungekuuliza, je, umemjuaje mwanazuoni kama kateleza wakati wewe si mwanazuoni? Sio mpo hapa? Yani mtu anakuja anamtani shekhe, shekhe kakosea yule bwana. Umemsikia Ibn Baz? Ibn Baz kakosea. Yeye mwenyewe hata ile tabatiada kuisoma haijui. Kwa maana hiyo, naam, kwa mujibu wa msimamizi wa mhadhara huu hapa, nimepata maelekezo kwamba muda nao si rafiki, na hususan kwa mazingira yetu tuliokuwa nayo hapa leo kidogo maji, umeme hakuna na maji, kuna bidi ili watu waweze kujitayarisha kwa ajili ya swala magharibi, itabidi wapate muda kidogo wa kutosha. Kwa hiyo mpaka hapa, wal afwa minkum, tutakuwa tumemaliza haya masuala mengine inshallah. Shekhe, labda muyakariri haya yana maana, kwa sababu katika daura nyingine mtaweza kuyafaili vizuri inshallah. Inshallah.